Kwa nini umekuja kwa muonekano wangu? Na umefuata nini? Mkuu, mtawala anakuhitaji sasa hivi. Nitakuja muda ukifika, ila sio kwa sasa, bado kuna kazi naifanya. Muda wangu ukifika nitakuja. Toka.
Karibu sana Mwalimu Ndunda.
Asante sana Mama Naima, nafurahi sana kwa ukaribisho wako.
Sawa, naona imekuwa ghafla mwalimu, kulikoni?
Isikupe hofu. Naima, huwa kuna mambo tu vinajitokeza pale shuleni vya kimaono maono. Sasa badala ya kusema kwamba niandike barua ili aweze kuwaletea ninyi wazazi, nikaonelea ni heri bora nifike mimi mwenyewe ili tuweze kuzungumza mawili matatu.
Kwani mwalimu, ukiacha tatizo lile la kumpiga mwenzie na kumng'ata, kuna kingine tena kafanya?
Yaani Mama Naima, nikueleze kwamba hilo ni dogo. Yaani kuna mambo makubwa ambayo Naima anayafanya pale shuleni.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba Naima. Ujambo?
Oh, umekuja?
Nimekuja. Naima, Mama Naima, yaani katika watoto ambao wanafanya vizuri pale kwangu darasani, Naima ni namba 1. Anafanya vizuri sana na ni bora yani. Nikafukuza watoto wote pale darasani, lakini Naima ni namba 1. Sasa Manaima, mimi natoka kidogo. Sawa? Naima. Asante sana.
Mbona mapema unaondoka?
Karibu sana mwalimu. Asante.
Watoto wangu wazuri. Kwa nini mmekataa kulala na Naima? Isitoshe Naila, ulikuwa unapiga sana kelele na kung'ang'ania kuja kulala wote na mimi.
We shangazi, yaani nimetetemeka pale tulipolala mimi na Danai. Nimeangalia hivi na kuta bombe la kasaka mjoka.
Nyoka?
We shangazi, yaani nimetetemeka. Wewe naye nini?
Faridi, mbona mbinya mwenzio asizungumze?
Ndio tushangae.
Dada Naima alitukataza tusiseme.
Msiseme? Kuna kitu gani mpaka msiseme? Hebu ngoja kwanza. Naima. Ha!